Yetu na unafika kwa wakati. Basi simama niende nimshukuru Mungu ambaye ametupa neema na twende tusikie neno la Mungu. Tunayo sababu, Mungu mwema, ya kukushukuru kwa wema wako na upendo wako mkuu kwetu. Kuna watu walitamani kuiona siku ya leo na wana uwezo aidha wa kiuchumi, lakini Mungu hawako. Sisi ni kwa neema sana Bwana umetupa nafasi siku ya leo ya Bwana kukuabudu, kufika kukuabudu. Ni miongoni mwa mamilioni ya watu wanaokusanyika leo, na sisi tumefika Bwana mbele zako. Naomba useme na kila maisha ya mtu mmoja mmoja kwa kadri mtumishi wako unavyokwenda kumtumia sasa. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Baba, utuhudumie asubuhi ya leo, kaseme na maisha yetu. Na kushukuru kwa sababu Bwana uko tayari kutuhudumia na kila mmoja wetu utasema na maisha yake. Na kushukuru kwa wema wako katika jina la Yesu, amina. Hebu basi makofi kwa mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Haleluya, haleluya jamani, haleluya. Tuna mhubiri mzuri ambaye namkumbuka kwa miaka hiyo na tayari amefika tena. Mama, nikushukuru, najitahidi kwa Kiswahili cha Kikongo, si mnamuelewa wapendwa? Pamoja na Kiswahili cha Kongo bado Yesu anahubiriwa. Haleluya, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kupata muda wa kusimama mbele yenu. Mungu wetu ni mwema. Kwa muda huu tunaenda kusema asante na Mungu atubariki sana. Tunafungua neno la Mungu katika kufundishana kidogo hapa, tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 20, tunasoma 20, tusema habari za Paulo, tunasoma mstari wake wa 19. Karibu msomaji. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamhitaji Mungu wetu. Baba, asante kwa sababu tuko hapa. Tunashukuru kutupa neema na kibali cha kuongea na kanisa. Acha tuzungumuze mawili matatu kwa kufundishana hili neno kwa jina la Yesu. Amen. Paulo, tulisema kichwa cha neno tunafundishana juu ya faida. Unamfaidisha nani? Unafaidisha nani mu maisha yako? Faida yako ni panani? Paulo anasema hivi, sikuwaje kuwafundisha waziwazi. Manake yeye alikuwa anahubiri waziwazi. Kuna muda alisema nitawapiga fimbo ili mnielewe. Jina la Bwana barikiwe. Anasema sikuwaje kuwafundisha waziwazi, kila mtu ajue wajibu wake ni nini. Na kama wanakufundisha waziwazi hawakuogopi, wanapasua maki kama vile jipu. Mungu atusaidie. Ndio maana katika maisha yako inahitajika mafundisho ya waziwazi. Kwenye uko napelekwa ni pazuri. Usizoee mafundisho yenyewe anakubembeleza. Hapana.
Sikia mafundisho yenyewe wanazungumza mpaka moyo wako unaumia. Mungu atubariki. Maana wanakufundisha unasikia kama vile wewe kanisani wewe ndio walikuwa wanazungumza. Ndio mafundisho inahitajika katika siku hizi za mwisho, kuambia watu waziwazi. Mungu atubariki sana. Amen. Tumezungumza mengi ya kuambia watu watembee mapenzi ya Mungu. Faida yako unayoifanya unafaidisha nani? Usiwe kama vile yule dada alikuwa anafanya uaguzi, lakini faida inawaendea wale watajiri. Nikakwambia wewe, sisi mimi na wewe tunabidi tumtumikie Mungu, faida yetu ikienda kwa Mungu. Utoaji wetu tumtolee tukimpa Mungu. Mungu atusaidie. Kuimba, kuomba, kuhubiri, vyote vinatembea katika hizi njia tatu. Nikakuonya nikakwambia, ukiwa Mkristo uliookoka, umeokoka, unaacha dhambi, hautoi, hautaenda mbinguni. Mungu atubariki sana. Nikakwambia hivi, ukawa Mkristo unajua kuhubiri, hautoi, hauendi mbinguni. Ukawa mtumishi wa Mungu unayejua kabisa kazi ya Mungu, kama hujui kumtolea Mungu, hauendi mbinguni. Ndio tunafundishana waziwazi tujue umuhimu wa kila mmoja. Tunaenda sasa tuko kwenye kitabu hiki kinaitwa kitabu cha Matendo, aliyekiandika ni Luka. Na naandika mambo Paulo aliyopitia na aliyoyafanya. Mungu atusaidie. Tunaenda katika sura ya 10, tukisoma mstari wake wa kwanza tunashuka tu. Nilipachaka nikasema nitakuja kuzungumza hapa. Tupazungumuze, tunatembea na muda, Biblia inasema nini? Karibu baba.
Matendo sura ya 10
Mstari wake wa kwanza.
mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ndio.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Ndio.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Ndio.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Ndio.
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko kwa mafundisho faida yako na mfaidisha nani? Tuongelelee kwanza huyu anayeitwa Kornelio. Tuko pamoja? Shika akili yako vizuri tuongee mimi na wewe. Banakwambia Kornelio ni mtu wa mataifa. Sawa? Ni mtu wa mataifa. Akatafuta Mungu kwa njia ya sadaka ili apate kibali. Unanielewa? Ukisoma mstari wa kwanza mpaka mwisho utaona hiyo maneno niko nakuzungumzia. Akawa anatoa sadaka na kumuomba Mungu daima, lakini yeye ni mkubwa, anasimamia kitengo cha jeshi, tuseme vile. Mnanielewa? Si mtu wa kawaida. Lakini pamoja na kuwa kula yeye ni mkubwa wa kwenye jeshi, ni mkuu wa serikali, lakini hakusema kwa sababu niko mkuu wa serikali ndaishi hivi. Akaona na maisha yake atafute uzima wa nini? Wa milele, apate faida wapi? Kwa Mungu. Akawa anatoa sadaka yake na nyumba yake yote na kuwapa watu sadaka na maombi yake, lakini yeye ni mataifa, yeye si Mwisraeli, yeye ni mtu tu Mungu hamjui, kwa sababu kwa hiyo kitengo Mungu hakujua, hakuwa anajua wa kabila nyingine. Kabila lilijulikana ni Israeli tu, na Israeli kaambiwa Usile chakula na watu wote, usile kabisa, ni aibu. Kwanza tumeokoka kwa neema, ndio maana hatutaki kuchezea nini? Wokovu. Maana Israeli haingekula karibu na wewe. Maanake ni dhambi, maanake Mungu atampiga, atamuua. Unakula na kamtu kaivu. Maana ni taifa lilichagulia lenyewe tu binafsi dunia nzima. Lenyewe linamuona Mungu. Lenyewe litaenda wapi? Mbinguni. Hata ukiona kwa wale wenzetu wanavaraka vya hivi, wanatuchekea, wanatuambia Israeli ndio wenye mbingu. Si wanasemaka hivyo? Hapana ninyi makafiri. Si wanazungumzaga hivyo? Kwa sababu hawajui kama Yesu alipoona kama hawa watapotea, akamtuma Mungu akamwambia nenda uzaliwe, ufe, ufufuke ili hawa nao wapate neema. Kama Yesu angejitoa, neema ya paradiso hatukukuwa nayo. Tulikuwa watu wa kwenda wapi? Kuzimu. Ndio maana mimi sichezi yake neema yangu, sichezi yake wokovu wangu. Juu najua ndapata uzima wa milele. Duniani nitapita, mbingu ndaishi milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ili nakufundisha niweke kichwani. Sasa ile sadaka anayoitoa huyo baba na maombi na nyumba yake yote na watoto wake, akiwaongoza kuambia tutafute huyu Mungu aliyeumba dunia. Watoto nao wakashikilia. Usipende kwenda mbinguni na watoto wako wakabaki. Hakikisha na familia yako nayo imekuwa vizuri. Mungu atubariki. Akaendelea kushikamana. Siku moja saa 9 ya mchana anatoa sadaka zake, ashatoa, anatoa kila siku na kumuomba Mungu daima. Siku moja kama alikuwa kwenye usingizi mdogo, maono ya waziwazi ndio Biblia imesema. Malaika akamtokea akamwambia Kornelio, na akamwambia nini Bwana, niko hapa. Akamwambia maombi yako na sadaka yako vimeenda moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja mpaka mbele za Mungu. Vinasimama, vinakuwa ukumbusho. Wewe chukua hiyo sadaka na maombi, vimekumbusha nini? Tuongee vizuri, jina la Bwana libarikiwe. Jana tulisoma kitabu cha Ufunuo kikatuambia 20 mstari wa 11 mpaka 10, si ndio? Ikasema aseme huko kuna vitabu na kuna kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Tuko pamoja? Kale kamwisho tulikaacha kamwisho mwisho kufunuo asome kuanza 11 mpaka 10. Kuna kitu kinasema pale mwishoni, sema ambaye jina lake alikuonekana limeandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ile moto ya milele. Unaweza ukasoma baba? Usianze mwanzo. Sikuko 11 na kuko 10 na kuko pale wanasema wakachukua wafu waliokuwa kati yao wakatupwa, ndio mauti ya pili.
Ndio.
Ni mstari wa ngapi?
Hiyo ilikuwa ni mstari wa 13.
Wa 13. Manake hapo utasoma ngapi?
Nitasoma 15.
15. Manake 20 ya Ufunuo mstari wa 15 inasema nini?
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Ndiyo. Mungu atuhurumie. Ndio mauti ya ngapi?
Ndio mauti ya pili.
Ndio mauti ya pili. Maana tuna vifo hii, vifo viwili. Tunapokufa hii ngozi tunavaa, kuna kingine kifo sasa tukishakufa nafsi zetu. Tunalotaka mtu amefariki, lakini mimi nimemuota ile nafsi yake. Sawa, mtu aliyefariki akaenda mbinguni, uwezo akakutokea tena. Uelewe ninachokiongea. Ukiona una mfu wako alifariki lakini anakutokea hakwenda. Hiyo nafsi inazunguka ulimwenguni. Hatujajua kama itaenda itakuja kufika paradiso, hatujui. Kuna wengine wamefariki, wameuawa. Na siku zao za kuishi zilikuwa bado. Sasa zile nafsi hazina makao. Zinazunguka zunguka tu. Ndio unaona leo usiku amenitokea, kesho nimemuota nasimama hapa, kesho yake nimemuota iko hapa. Ile nafsi inazunguka zunguka.
Na hiyo kitu kilitokea mzazi wangu mwanamke. Mimi wakati naugua tumbo yangu inapasuka na baki wazi, ndio alikuwa ananiuguza. Akauma kidogo kidogo tu. Mkumwa kidogo, watoto wangu watatu waishafariki. Mtoto alikuwa ananifulia wa dada yangu wa miaka 15. Tulikimbia naye kwenye vita. Ule mtoto naye ndio tunategemea, ndio anatufulia, ndio anafulia mama yangu, ndio ananifulia, anasema mnyanyue mama yako hapo, mkamweke hapo. Anauma kichwa tu ghafla akakata roho akafariki. Mama akasema haiwezekani, watoto wameisha. Huyu naye ndio alikuwa tegemeo na mama yake yuko kivyake, hajui kama mtoto wake wa miaka 15 amefariki na mimi nafariki. Na mimi nitafariki. Nikamuuliza hivi, mimi mwenyewe niko hivi na hiki kidonda, siwezi nikanyanyua chochote, sijaanza lia. Wewe unataka ufe kwa nini? Na mimi nakufa tu. Dada yako hata niona nikiwa mikono wazi bila mtoto wake. Nikamwambia kaza roho, akaniambia hakuna kukaza roho, wewe baki tu. Mtu anaanza tafuta kifo na alikuwa anaumwa tu malaria tu. Akasema mimi nafariki tu. Akaendelea akaacha kula. Huyo ni Mkristo wa kanisani. Akaendelea kuwa analegea tu. Mwili ukaanza kuwa hoi. Nikamwambia kwa nini? Ase mimi naenda tu. Napo anajua niko na kidonda tumbo wazi hivi sasa ukione. Maki hapo kinamwaga maji kila dakika. Nafua kila dakika. Ndio tunabaki na yeye na mtoto wa kakangu kanaume na baba yangu. Maki mama alikuwa na wajukuu, mjukuu wa kike na wa kiume. Sasa tukakimbia vita, tukatawanyika, wazazi wa wale watoto wako kivyao na sisi tuko kivyao na wale watoto. Sasa huyu mtoto wa mjukuu, ndio mjukuu wa kike wa dada yangu wa miaka 15 anaumiza roho. Ashote maji afue mtoto wa kike. Tunabaki na kakiume ka miaka 8. Mimi tumbo wazi, mama yangu ya hataweza mwenyewe. Akaona kama anachanganyikiwa. Nakwambia kuna misiba mingine ukiupeleka mbele unakufa haraka. Ndio ile kuwazawaza, akaanza kwa hasemi tena. Akafika viango, hakuna kuamuka. Mimi wa hii kikidonda nikaanza mnyanyua nimuoshe. Siku moja nikamwambia naona unataka kufa, si ndio? Ndio nataka niende. Juu mimi sitaona dada yako bila mtoto wake. Nikamwambia tengeneza basi. Vile unataka ufariki, tubu maisha yako ende mbinguni. Akaniambia niko vizuri. Nikamwambia hivi, kumbuka siku moja nilisikia ukimsema kaka yangu mkubwa. Ulikasirikaka alikukwaza. Tubu hiyo neno ndaenda kumwambia kama mama alifariki, lakini aliacha nasema umsamehe. Akasema biliisha tu. Ile kutamka Mungu anisamehe. Nikashinda mama yangu. Akaniambia biliisha tu. Nikasikia naumia, nikamwambia tamka, akaniambia biliisha, nilimsamehe tu. Kusema Mungu anisamehe nikamshinda. Kama vile mtu yuko anabembeleza kanisa leo. Nikanyamaza. Akafunga mdomo, kauli kakata. Wiki yote nimnyanyue, niite wa mama inji, njoo mnisaidie nioshe mama yangu, na mimi na kidonda nanyanyuana na mtu yuko hoi. Nikateseka kweli mpaka kakata roho. Alikata roho ilikuwa Jumapili. Nikawaza kama nenda paradisoni, kwa sababu aliniambia sina neno, niko vizuri. Nikakaa sasa nikijua mamangu alienda. Siku moja nalala, ananiita kwa sauti, ananiambia hivi, fulani, nisikusikie umerudi kwa yule mwanaume kwa ndio ulilogwa. Ana hasira kali, nikisikia tu utaniona. Nasikia sauti inatoka wapi? Porini, kwenye msitu mkubwa. Nikasema hii nafsi ilienda mbinguni haikwenda. Nikaisha tu. Siku nyingine nalala, ananitokea. Nikilala tuko na yeye, nikilala namuona. Nikasema kwa nini nimuone aliyefariki? Mbona hii inaniuzi? Nafunga wapi lakini namuona tu. Siku moja nikaota natembea, nikaona tuko na yeye. Mama yangu yuko mbele na mimi niko nyuma. Tunatembea hivi. Niko kwenye maono. Akafika mbele akaniambia, nakufa, nakufa. Nikamwambia acha kufa. Jitahidi, angalia bahari. Tunataka tuvuke bahari. Angalia bahari. Na hapo niko naona bahari iko karibu yangu. Bahari yetu tutavuka. Iko mbele yangu.
Nikamwambia iangalie bahari mama, usifariki. Akakaza mwendo, akatembea kidogo tena kidogo tena, akaniambia nakufa nakufa, anaenda hivi, mimi nashikilia huku nyuma, nasimamisha, namwambia twende bahari ile, tunataka tuvuke mama, tukivuka tu hiyo bahari maanake tunafika. Akakaza mwendo, akasema asante, acha tuende. Tunaanza, akapita ananiambia nakufa, nikakaza sika, akapita naanguka, akafariki. Nikaanza mpiga piga, unafariki je? Unafariki je? Mbona tunataka vuka bahari? Unafariki ngamu mtingiza hivi. Mtu atikisiki. Nikasikia sauti inasema inatokea kwenye mawe. Ikaniambia unaelewa hicho kitu? Nikasema sijaelewa. Akaniambia nataka nikufunulie waziwazi. Mama yako alipotea. Ile mtu alikuwa anamwambia mama, jitahidi, tengeneza, tubu. Ile mtu aliambia mama yako atubu, ndio alikuwa anamwambia hivi, usife, usife, sogea, vuka bahari, tunataka vuka bahari. Ukamwambia hivi, mama, niambie neno, ndaambia kaka yangu. Mama yako akashindwa kukwambia Mungu anisamee, ukaambie kaka yako kama nimefariki nimemsamehe. Ile kushindwa kusema, ndio maana ulikuwa unasema mama yako asifariki. Mama akakaza moyo na vile mama yako ameanguka, amefariki. Hivyo hiyo nafsi imepotea. Nikalia, nikalia, akaniambia hivi, wewe usiende unafundisha watu ya uongo kama mama yako anaenda mbinguni. Mama yako hakuenda mbinguni. Unanielewa? Ndio akaniambia mama yako alipotea. Nikamwambia kwa nini haukumsaidia? Ndio maisha tunayopambania. Ukisikia wanakuambia tubu, tubu. Ile mwenyewe hakuonekana katika kitabu cha uzima, alitupwa katika moto wa milele. Ndio Paulo anasema sikuacha kuwafundisha waziwazi, kuwaonyesha huo moto wa milele na uzima wa milele. Ndio pale sasa Mungu anatuma malaika kwa Kornelio, anamwambia hivi, Kornelio, naona sadaka yake, naona maombi yake, lakini huku kwenye kitabu cha uzima hayupo. Nataka imkamilisha katika kitabu cha uzima, waende wamlete Petero amwombee sala ya toba. Sadaka ninaiona, maombi ninayaona, lakini Kornelio angali mwenye dhambi. Nikakwambia ukitoa bila kutubu mbingu hauendi. Nikakwambia ukitubu bila kutoa haufanyi nini? Hauendi. Vitu vyote vinatembea. Na nikawaambia Mathayo, tuseme Mathayo kale ka mwisho baba. Mimi nasema niulilie udogo tu ili watu waelewe nazungumza nini. Mathayo 6 mstari wake wa 19. Inasema nini? Unaweza ukatembea haraka haraka. Sababu hapo niko natembea na huu muda hapo nione na wakianza dakika ngapi. Inasema nini? 6:19.
Mathayo 6 mstari wake wa 19. Neno la Mungu linasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu.
Kila mmoja wanamwambia weke hazina yake wapi? Mbinguni. Ukae ulimwengu, ukajenga majumba, ukajenga makao na magari. Hakikisha uko mtoaji vizuri. Hakikisha sadaka yako 1 ya 10, zaka yako haumtolei mchungaji, lakini unamtolea nani? Mungu. Kwa sababu unachokifanya unapanda mbingu. Kama mwisho kanasema nini?
Wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Wale wawizi hawafiki mbinguni, ndio kwenye tunaweka, ndio tutakaa miaka milele.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yangu mimi Recho ilipo, ndio kutakuwaka na moyo wangu. Mpe mwenzako mkono, mwambie hivi, ole kama utoaji. Mungu atuhurumie. Kwa kuwa hazina yangu ilipo, ndio kutakuwa na moyo wangu. Mimi nina mtoto, ule mtoto hatakaa kwenye hazina yangu. Una mume, mume hatakaa kwenye hazina yako. Ndio maana Biblia inasema hivi, unapotoa mkono wa kushoto usifanye nini? Usijue. Mke wako unaweza kusema.
Mke wangu, ile kiwanja nampa Mungu. Mke anakwambia haiwezekani. Kiwanja umpe Mungu. Sasa ushasikia wewe baraka zako, kiwanja chako mpe Mungu. Lakini mkono wa kushoto nakwambia hapana. Chukua tu pesa ndogo peleke. Pale umevunja mahusiano wako na Mungu, hauko tena vizuri na Mungu. Mnanielewa? Na wakati wa Ibrahimu, Abraham Mungu alimwambia, nitolee mtoto wako wa pekee. Hakumwambia Sara, akachukua katoto bila kumwambia. Angemwambia Sara, mtoto angetolewa. Hiyo nakwambia, weka hiyo kichwani. Si kila kitu utashirikisha mwenzako kwa sababu unataka utafute ufalme wako wa mbinguni. Alichukua katoto, bebesha makuni, chukua watumishi wangapi, twende. Tunaenda wapi? Kutoa sadaka. Sadaka wapi? Twende huko milimani Sinai. Wakaanza tembea, wanatembea, wanatembea. Akaona hao watumishi nao watasikia woga nikitaka chinja mtoto wangu. Ninyi watumishi kaeni hapa, mtanisubiri, nikimaliza kutoa sadaka nitarudi. Wale watumishi nao akawaacha huko. Hiyo ndio utakatifu, hiyo ndio Ukristo. Mtu kwanza atoe mtoto wake wa pekee. Wewe mwenyewe unalilia Mkristo mzima kama na wewe ungali unatoa 500. Kuna kuta pesa zenu vingorongoro vyenu hapa 200. Ndio wenyewe anasema tunakuja kuomba kanisani sadaka za choo. Bule sadaka wenu wa choo mlete hapa, tulete mtupe change. Sadaka zako za kuja chooni. Bule mngorongoro wa 2000, 200, 150 ndio unakuta wanakuja hapa ukimaliza ibada leo. Pesa basi kwa Mungu zinaenda chooni. Lakini kama watu wangejua sadaka ni kitu gani, Mungu atuhurumie, wangeitoa kwa moyo. Kwanza Ijumaa, siku ya Jumatano, Jumatatu kesho unaanza weka sadaka yako. Ukifika Jumapili unaleta sadaka 2000, unaleta sadaka 5000. Mnanielewa? Tuko pamoja? Na hii ni Biblia niko nakusomea. Luka 12 mstari wake, mstari wa ngapi? 33 mpaka 34. Mimi natembea na maandiko. Biblia inasema aje mtumishi? Kama ungeenda haraka haraka. Sitaki nikupoteze.
Neno la Mungu linasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka.
Inasema nini? Nenda pale juu. Bauze walivyo navyo wafanye nini?
Luka 12 mstari wa 33. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Amen.
Amen.
Pe mwenzako mkono, mwambie kwenye hazina yako ipo itakuwa na moyo wako. Uliza mwenzako kama uto wake roho yako itakuwa wapi? Mungu atusamehe. Basi baba unaweza kukaa. Urudie tena kwenye kitabu cha Matendo, tutakuja kumalizia 20. Ile 20, Matendo 20 tutakuja kumalizia kule. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema sikuacha kuwafundisha waziwazi. Mimi kenye najiwekeaga ndio changu ndani ya nacho. Naona nguo navaa. Siku nafariki hata watoto wanaweza kusema hivi, mama Yesu mumuzike na nguo ya zamani, mumuvue hii, tumuvike tu kigauni, tumuweke kaburini. Lakini kama nguo nilichukua nikampa yatima mjane, hiyo nguo inabakia kwenye kumbukumbu la mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio yenyewe nani alifanyaka Kornelio sadaka zake alikuwa anagawia watu. Wanasema alijenga sinagogi na wakasema alikuwa anagawia wanani watu. Amen. Sasa inabidi katika maisha yako, jina la Bwana libarikiwe, ufanye je? Ugawie watu. Sadaka ya kugawia watu, sadaka ya kanisani, sadaka ya mchungaji, sadaka ya baba yako. Mnanielewa? Anayekufundisha neno la Mungu. Ndio Biblia inasema malaika akamwambia Kornelio, sadaka yako imekuwa kumbusho na maombi, lakini wanakutafuta mkitabu cha uzima haupo. Nenda sasa umuite Petro akuombee msamaha ili na wewe ukubaliwe. Ndio wakamuita Petro. Petro anamuita akiota ndoto kama banaleta manyama za miguu mirefu, Vya magamba venye bakulaki, wanamwambia hivi mnakulaka magamba lakini hamkulaki samaki haina magamba na nyama zingine ziko hivi na hivi zenyewe hazicheui. Sasa kula hivi. Paulo akasema siwezi nikala ni najisi. Mungu akamwambia nilichokitakasa si najisi, kula. Kama Mungu amenitakasa, unidharau, sinidharau, Mungu amenikubali. Amen. Hapo kasema Mungu amenikubali. Niwe mwanamke nimekubaliwa. Useme mwanamke huyo tu sawa, mimi mbingu zangu zinanijua. Wewe baki tu kusema sema kanamuke kama mimi naenda nasonga wapi? Mbele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Furahia wokovu uliupata kwa bure. Jina la Bwana libarikiwe. Amemaliza ile maneno, maono, anasikia miguu ya watu. Jua alimwambia hivi, nenda kwa mtu anayeitwa Simoni, anakaa kwa mtu anaitwa naye Simoni. Nenda kwa mtu anayeitwa Simoni Petero, lakini anakaa kwa mtu anayeitwa naye Simoni. Bamajina walipokeana wakakaa pamoja, nenda umuite. Nasikia nagonga, nakuja kutafuta mtu mwenyewe katika nyumba ya Simoni, anaitwa Simoni Petero. Petero akasema hii ni kweli, huyu ni Mungu, naenda hata haturuhusiwi kwenye mataifa ndani. Soma hiyo kitabu vizuri, ya kwanza mpaka mwisho utaelewa ninachokuongelea. Ndio Petro akasemaka Mungu hana upendeleo. Ndio sura yake ya hiyo 35, 10:35 akasema neno. Akasema hivi, mbali katika kila taifa mtu amchaye Bwana na kutenda matendo mema hukubaliwa na Mungu. Paulo anaongea katika kila taifa ambaye mtu amchaye Bwana akaachana na dhambi, Mungu anamkubali katika kila taifa. Awe kabila yenyewe inatengwa, wewe ukishakubali Yesu kabila yako inakubaliwa, unakubaliwa. Mungu atusaidie. Tunaweza tukasoma kile kitabu 20, Matendo 20, tunasoma mstari wa 33. Biblia inasema
Matendo 20 mstari wa 33. Sikutamani fedha wala dhahabu
Anasema wakati nilikuwa nawafundisha waziwazi, sikutamani fedha zenu wala dhahabu
wala mavazi ya mtu.
wala mavazi ya mtu. Mimi Petro, mimi Paulo nilijisimamia. Jina la Bwana libarikiwe. Unapohubiri Injili usihubiri watu wakupe, ponda mioyo, kanyaga, haribu mpaka watu waamini washindwe kutolea hata sadaka. Juu ukihubiri mahubiri ya nguvu, hakuna anayekupa sadaka. Watu wanatoka wamevimba, wamevimba mpaka wapasuke. Lakini umeponda neno la Mungu limeingia. Limeingia kwenye bongo mpaka kwenye damu, mpaka kwenye mishipa. Wavimbe wapasuke, bora umewapasua vichwa. Biwe vizuri. Sikutamani fedha. Wewe si ni mhubiri. Unasikia mwenzako hapa, pana kuna anahubiri njia barabarani na kuomba tu pesa. Kenye kinanikwaza mimi, ninyi wahubiri wa barabarani na mitaani na kwenye nani wapi? Masokoni. Ushamaliza kuhubiri, unaleta sadaka yako, unahubiri sasa nini? Ulishamaliza kuhubiri watu sokoni, unataka tena. Bandugu mwenyewe na sadaka anaweza kaleta. Hiyo ni injili kweli? Wewe ushamaliza kuhubiri mpagani. Unahubiri nani? Mpagani. Tena unaweza mwambia hivi, tunamaliza mahubiri, nisikia nipe sadaka yako. Wewe sadaka ya mpagani wapi? Mwambie Mungu nimemaliza kuhubiri. Sasa nahitaji pesa. Sijui kama ninaeleweka. Mimi nasikia kama wale barabarani wanalomba tu pesa, nasikia kama nishuke kwenye gari ile wanyang'anya na ule mbani nipige. Pia wewe haujui wewe Mungu. Unaharibu. Oh, wewe unamaliza kumhubiria. Kunja vyako, ondoka. Namwambia Mumbaki salama. Mungu nabariki biashara yao, Mungu wasaidie wakaokoke waende mbinguni, unaenda. Lakini ukimaliza tena, namaliza kuhubiri, nani mwenyewe kuna sadaka nipe? Maana wanakuambia huko mhubiri wa njaa. Maana ulibeba Biblia utafute pesa. Hakubeba vile uokoe watu. Pigia Yesu mikono, pigia Yesu mikono, pigia Yesu mikono. Amen. Paulo anasema sikutamani pesa za mtu Hivi mtumishi ama Mkristo wa Jumapili, huyo ni mpagani. Kwenye kitabu cha uzima humo, wewe ni wa kuzimu, wewe utaenda jehanamu, wewe mwenyewe unajipeleka. Mkristo aliyeokoka anapaswa kuingia Ijumatano na Ijumaa. Ndio siku Mungu anahitaji kwako. Juu hiyo Ijumaa na Jumatano Mungu anapima roho yako. Unapenda kazi, unapenda Mungu. Akiona unafunga duka, unaondoka na mteja yuko anakuambia nataka biashara, lakini unaondoka unaacha biashara, Mungu anasema huyu ni mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mnanielewa? Hakuna mhubiri mkubwa kama Paulo. Hata kwenye nyaraka anaandika nyaraka 10 na wa mitume, nyaraka zake ni 10 na aliziandika je? Na alifanya kazi za mikono. Mnasikia hapo tuko tunaongea. Sasa ya Bwana nafunga ile kazi, anaanza kupambana na nafsi za watu. Lakini wewe kumpa Mungu muda. Leo tumewaona wamoja huko kwa sababu leo ni juma ngapi? Jumapili wanajua kama hawatafungua duka. Ninyi mmerogwa na nani? Mafundisho ya Jumatano, hii mafundisho ya Ijumaa, mko busy mpaka mhubiri anamaliza Jumapili, wewe ndio ungali unakuja. Unajua tuliongea mangapi kuanzia siku ya Jumanne mpaka leo. Umebeba nini? Umebaki na nini? Hapa tunakupa makombo tu. Mambo madogo madogo. Kimsikia wenzako watakuongea kenye bali bali. Kisikia mhubiri, pambana usikilize, kitakusaidia. Acha roho ya ubahili. Ninyi wa Tanzania ndio mnasema roho ya ubahili. Ndio tunasema roho mbaya, roho ya mapepo yenye haitaki mafundisho. Chini nasema aje tuombe Mungu.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe,
Dakika nabakia kuwasaidia wanani?
wanyonge,
Wanyonge. Na kukumbuka maneno ya Yesu aliyosema mwenyewe. Alisema nini?
ni heri kutoa kuliko kupokea.
Akasema hivi, Yesu aliacha anasema heri kuliko, jina la Bwana libarikiwe. Heri kufanya nini? Kuliko ukitoa, ukipokea haubarikiwi. Sawa? Ukifanya nini? Unapotoa, jina la Bwana libarikiwe. Unapotoa, si ndio? Ukasema hivi, nani anati nilikuwa na wewe ile juzi na mwingine alikuwa na kulikuwa wewe na nani mwingine? Na wewe pale. Nani maana kanipa 2000, elfu ngapi? Change. Nani aliye na change anipe hapo? Nipe change hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuleta mfano. Hawa niwaletea kwa mfano. Haya, change. Wanasema hiyo verse
Anasema ni heri kutoa kuliko kupokea.
kuliko, tunaona hivi si 1000 hii nampa huyo. Tunasema
Mungu akubariki.
si nimebarikiwa? Hiyo ni yako hiyo, usinirudishie. Naenda kwa huyu. Anasema nini?
Ubarikiwe sana.
Tunasikia niko napokea. Hebu wako wanatoa, niko na wapa wanabarikiwa. Hebu walibarikiwa. Ndio wanakuambia heri kutoa kuliko kupokea. Juu anayepana ndio ubarikiwe. Na mimi nabarikiwa. Kwanza asubuhi waniambie watu 5 ubarikiwe. Si niko napokea. Kwa hiyo namalizia mwezi baraka zangu zinaongezeka. Ndio maana nyinyi mko mnavimba, Bwana sisi tunaomba Mungu asikie. Kuna mambo mengine baraka zinatoka kwa watu. Ubarikiwe. Mungu akubariki mama. Baba Mungu akubariki. Na unaenda nazo. Na Mungu anataka andika huyu amebarikiwa mara ngapi leo? Leo amebarikiwa mara ngapi? Uliza mwenzako kumwezi anabarikiwa mara ngapi, muulize. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na ndio nikawaambia hivi, unaishi kanisani, mchungaji wako, askofu wako hayakwambia ubarikiwe. Hayavaaka Ionekane kama ni mimi ndio nimenunua hii. Baba mchungaji hata kiatu kyako haujambariki. Na muda wangu ndio unaniacha, lakini niko na vesi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 9. 9 mstari wa 9. Hata tufunge hicho kitabu na neno la Mungu. Tufunge na hicho. Usikie namna kinaongea juu ya watumishi wako. Mtu kama una mtumishi wako, usikae bila kubariki watumishi wako. Wako wanavaa manguo za watu wengine na wewe kanisani haujavaa yako. Bishop wako, askofu wako, inabidi umwangalie. Walimu, mtu anaona ni mtumishi wa Mungu na anakubariki, mbariki. Juu akisema ubarikiwe, umepokea. Hiyo neno inasemaje? Ili tumalize tuone.
Wakorinto
Wa kwanza 9 mstari wa 9, Biblia inasemaje?
6 mstari wa 9.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati.
Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 9.
9 mstari wa 9.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa,
Katika Torati ya Musa imeandikwa,
usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
ng'ombe inapopura usifanye nini?
Usimfunge kinywa.
Usifunge kinywa. Ng'ombe ni wa nani?
Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe?
Ng'ombe ni wa nani? Mungu haangalii mambo ya nini? Ya ng'ombe. Mang'ombe ni watumishi, kuanzia pale wanakaa pale, hao wako pale ni ng'ombe. Mama yangu njoo hapa. Juu babangu sitamsimamisha. Mama yangu hapo mchungaji. Kuanzia pale kwenye madhabahu. Mnanielewa? Unaona mama hapa? Hii ni ng'ombe. Banakuambia inapokula usifanye nini?
Usifunge kinywa.
Wewe unapomsema sema banakula, sibako na kila kitu, bana magari. Haiko vyako. Wewe hujampa. Hii ni ng'ombe. Nenda kakae. Na bado malizia.
Sawa.
Twende.
Nasema au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Ananena kwa ajili yetu.
Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa sisi tuliowapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Kama mchungaji anakuhubiriaka vya rohoni vya kwenda mbinguni, ni vigumu kweli ukampa sadaka, ni vigumu ukamvalisha. Si ndio anatuuliza hapo? Paulo anaongea, aliambia waziwazi, alikuwa anawaponda. Haiko sawa wachungaji wale wanawaogopa, tukihubiri hivi watu watakimbia. Kama ulikuwa ukikimbia utakimbia tu. Wewe nenda tu, wako wa paradiso. Ungekuwa paradiso utasikia ile neno na litakusaidia na ni baraka, utakuwa tajiri duniani na mbinguni. Aha, twende.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
Kama wengine wapagani wanashiriki uwezo wa kupatia wa kwenu, mama yako mlozi mpagani, baba yako kwenda waganga wa kienyeji unambariki yako. Kisha sasa si watumishi ni zaidi? Unaweza kusema amen. Baba yako akikwambia kwenda waganga wa kienyeji anakuambia ubarikiwe, utabarikiwa. Mganga wa kienyeji akikwambia vile, lakini mtumishi wa Mungu akwambia ubarikiwe, si unabeba? Ndio unatuambia sisi ni zaidi. Wachungaji ni zaidi. Mwenye ana roho ya kutokutoa, roho ya mapepo, mwambie Mungu nitoe roho ya kuzimu. Twende malizie.
Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
Ndio. Ndio. Si ndio mimi nishamaliza kusema hapo. Mnamaliza kuhubiri, mnaanza omba sadaka. Paulo anasema lakini sisi hatukutumia uwezo wa kuombaomba. Tulijitahidi tukakaa hivyo tusije tukaizuia injili. Si ndio naongea? Aha. Twende.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu,
Wanaofanya kazi za hekalu wanakula muhekalu, baba bishop. Wanaofanya kazi za madhabahu hapo wanakula hapa hapa, hakuna kula nyumbani. Aha.
na Wale waihubirio Injili wapate riziki kwa njia hiyo.
Na Mungu anaamuru vile vile wanaohubiri Injili nao wasiende na mikono mitupu.
Amen.
Nao wana pesa zao zenyewe watawapatia. Hiyo ndio neno. Hii ndio mahubiri ya msingi ya kanisa. Hapana unakuja tunavaa utaenda mbinguni kwa baba yako. Mbingu za baba yako. Mungu atubariki, abariki maneno yake. Piga mikono.
Amen. Ongeza tena mikono.
Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi mengine kwa Bwana. Mama Rachel kila mwaka lazima aje hapa kanisani kwetu. Ni mmoja wa watumishi wa Bwana ambao Bwana amewaruhusu. Na leo mchana nikuambie tu mapema, ukitoka kanisani, kama utawahi kwenda nyumbani, wahi uende ule. Saa 9 tunaenda kwenye umoja wa makanisa. Bunda yote itakuwa hapo EAGT na wewe ukiwepo. Naomba tafadhali usikose, tutaendelea kupokea kutoka kwa Bwana. Mungu akusaidie. Jambo hili ni gumu, jambo hili ni nzito. Kila mara huwa ninasema hapa ndipo shetani amekamata, hataki watu watoe, na utakuta watu wanalalamika. Hata hivi nilivyovaa wengine wananung'unika, kila siku anabadilisha nguo. Sasa mimi nina watoto wengi jamani, hata nyinyi mkiacha huku mkaacha kunisaidia, wakianzia hapa mpaka kwenda kule nyuma, si kila yani, labda nitakuwa navaa asubuhi mpya na mchana na jioni. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapokea baraka wewe. Unaugua kwa ajili ya kazi za wengine. Mtu amenunua ameleta nikavaa, akamnunulia baba askofu akavaa, wewe unaanza kunung'unikia, wanakula sadaka zetu wale za nani? Simama juu, tumsifu Bwana dakika 2, halafu niombe niwape vikundi dakika kama 3-4. Fanya mambo haraka, tunataka saa 6:30 tumemaliza ibada yetu na tunaenda kupumzika, na saa 9 tunakwenda kwenye umoja, na huko ujumbe wa Bwana utaendelea, na Mungu akubariki.